Alright, leo
Because but kila mtu ni bazu, wewe ni bazu, wewe ni bazu, because bazu yani ni greatness from within yani.
mimi ni Bazingzeng.
Ushaelewa?
Alright.
Naam.
Alright, so Willis, mwezi ndio unaanza, mwezi Septemba, eh?
Bazingzeng. Naam.
Tumeshauaga mwezi wa Agosti. So far, how was the 2020 been for you?
Hey, 2020 imekuwa very heavy for me.
Tukiaje?
Yeah, kuanzia 2020 hapo in the beginning of the year I lost my daughter. Hapa katikati kulikuwa na mambo, watu wengi wakasoma.
Pole.
And then sasa but up to tuseme kuanzia sasa tuseme towards the end of August tukianza September ndo sasa I can say vitu zimeanza kuenda at least better.
Tetesi. Okay. Kuna kipindi kigumu sana ambacho ulianza nacho kwa kweli, kupoteza mtoto maziki kweli ni is more painful kwanza, pole kwa hilo.
Yeah, tuko naam. Yes, asante sana.
Baada ya hapo ukaja kukumbana tena na janga lingine tena la watu kuongea sana kwenye mitandao.
Kwenye mitandao, eh?
Naam. Naam.
Changanya hayo yote, changanya janga la corona, yani kwa mtu kama wewe Bazu kuyapitia hayo inahitaji uwe na roho ya chuma.
Naam. Exactly.
What have you learned?
Actually nimelearn first of all kutokuwa na roho ya chuma. Kukuwa na roho nyepesi, yeah, be human.
Be human.
Usijikaze ati sasa, man, hii kitu lazima I just put up a face nikuwe strong.
Kimwanaume.
No, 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 go through it. Kama ni uchungu, sikia uchungu. Kama ni heartache, kama unasikia kucheka, cheka. If you feel like screaming, scream. Do whatever you need to do to get over the pain and embrace it yani.
Somebody may be asking, really, now that you've said lazima uweze kuwa human, you know. Jiachilie. Wacha kama ni machozi ati oh mwanaume alimanga machozi yanaenda kwa tumbo, no, jiachilie. What were you doing? Like probably three major things. Unapendanga kupenda 3, 4, 5. Wacha tuseme three major things.
Yes.
Zile ambazo huenda ulikuwa unafanya yani to be human na kumaliza huo uchungu.
Cool.
Nilikuwa nalia.
Mm-hmm.
Very much. Most of my nights nilikuwa hata sikuwa nalala. Hapo in the beginning. Then number 2 nilikuwa natafuta, nikaenda therapy. Yani nikatafuta a therapist mwenye sasa professional. Ni sawa sana kwenda kanisa, sawa, ni sawa kuomba, but you need mtu sema kwamba prayer is a weapon, but therapy is a strategy. So naona sasa, so lazima upitie zote mbili, uchanganyishe zote.
Okay. Uh-huh.
And then number 3, nilijaribu sana ku reflect on who I am. Manake if there are mistakes, what was my role? Kama ni mistakes ya mtu mwingine, what was their role? Na kujua kweli hapo katikati, where do I stand? Sasa hizo zote nilifanya, but it was very very hard because unalia huku lakini unahitajika kwa TV ku Walale! So they say unalia kisha unarudi kuwabeba, kisha unarudi nyumbani unalia, and the cycle continues until you get stronger and stronger.
How did you manage that? Misconception, biggest misunderstanding, kitu ambacho labda watu walidhania sivyo. Kimoja tu.
Wapi?
Especially katika tetesi za oh sijui alikuwa na kuna kabinti kalitamba pale, unajua.
Mtandao.
Ule binti ambaye
Mara sijui nini.
Uganda, Uganda girl.
anaitwa, bana, ule binti anaitwa Mino, the Rwanda girl, Mino Novela.
Oh, Rwanda, yes, yes.
Jamani, huyu binti alipitia sana, pole kwake. Alipitia sana.
Magumu.
And so that was hiyo na ilikuwa ile misconception ile.
Ile ilikuwa bonge la misconception.
Ilikuwa janga. That's what they call it, right?
Yes.
Ilikuwa ni janga lile.
Young, kweli.
Ni janga lile.
Okay.
Yeah.
So Willis, watu wengi watakuwa wanajiuliza. Ndio watu waliongea haya, oh sijui umeachana na mke wako. Mengi yalizungumzwa. Umepata mahali ambapo labda umeweza kutuliza moyo wako, umepata mtu ambaye anatuliza moyo wako?
Mimi kwanza ningesema hivi. I guess maybe in English no, isipotee kwenye the details.
Okay.
Kama kwa mimi I say I love and respect Mary. Number 2 ni kwamba I don't blame anybody mwenye alisema kitu mbaya, because mbaya ama mzuri, because mimi ndo niliwaonyesha in the beginning. You see, when si poa kusema kwamba mbona watu wananiongelelea sana, yaani ni mimi ndo nilikuwa nampeleka pale, namweka pale kwa watu, kwa social media, nafanya kumpost nini, na post
Kwa watu. Kwa watu.
Public.
picha zetu together. Ningechoose kwa private kama vile tulijua mtoto wa Nameless just the other day akiwa 13, you know. So I don't blame them for that, but that's also not an excuse for wale watu waliongea vibaya sana ile. Yeah, so after that, so kitu nimelearn ni kukuwa private, na nilijiambia kwamba the only time nitaongea in kuextend extensively about the matter ni kama huo Mary mwenyewe ako hapa, yani ndio kukuwe na ile tunaita right of reply.
Aha.
Yes.
Naam.
Umeiweka bayana.
Yani kabisa, yani kabisa.
Yaani umeiweka wazi, umelainisha kila kitu kwenye
Naam.
Kabisa.
mstari. Lakini ndo mwanzo tu.
Mpaka unaalika maua
Yako mengi. Unaalika maua.
Ndio mwanzo tu.
Tunarudi. Yes, na leo ni siku ambayo utaweza kusikia ujio. Maze, leo utaweza kusikia kutoka kwa baadhi ya magwiji ambao umesikia kwenye ngoma moja amazing inaitwa Kalale. So we'll be talking about the song in a few. Kama una swali kwa Willis, this is a chance ambayo unaweza pata kuhamasika pia.
Uliza ujibiwe.
Yes.